Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Hata hivi leo pamoja na mapungufu yaliyojitokeza haya ambayo yameongezwa jana, ukisoma hapo kwa mfano anasema kusoma na kuthibitisha muhtasari ya vikao vilivyofanyika tarehe 23 mwezi wa kwanza na tarehe 20 na tarehe 10 mwezi wa pili na tarehe 21 mwezi wa pili. Mwenyekiti, ukisoma pale chini utakuta kwamba mihtasari ya hayo ambayo yamesema yamethibitishwa humo kwenye kabrasha halipo, hayapo. Ndio maana nikasema mheshimiwa mwenyekiti, haya yameandikwa kwa ajili ya kuwanusuru kwa madiwani. Mheshimiwa mwenyekiti, siku hizi sisi tunafahamu kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6 anasema hivi. Naomba unisikilize. Anasema nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara, zenye wokovu tele, zenye hekima na maarifa.
Leo mnatuletea kabrasha hili, vitu vya mwaka mzima havipo, na saizi tunaambiwa hapa tuendelee na hili. Tunaendeleaje na hili wakati kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujadili sasa, na tumeshachelewa, tutakiwa tuwe tumejadili muda mrefu. Tuna kiporo cha baraza lingine hatujajadili, tuna mambo tuliazimia kule hayajafanyika. Tunaomba ili kabrasha hili lirudi likatengenezwe kwa mujibu wa makabrasha yanavyotakiwa kuwa, ndio tuletewe hapa. Leo tusishughulike tena na jambo hili, na iwe mara ya mwisho, tusirudie tena kuletewa vitu nusu nusu. Kanuni inatutaka 7 days, nyinyi mnatuletea saa 3 usiku, saa 4 usiku, halafu tunafika humu tunaanza kulazimishwa kama watoto wadogo kwamba hili lazima tuendelee nalo. Hapana.
Wamefanya marekebisho, wametuletea leo tena tunakuwa wachungu. Kwa nini tumefanyiwa marekebisho? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtindo huu hatuwezi kuiendesha halmashauri. Kumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulifungiwa vikao hapa na mkuu wa mkoa na akatusii sana tujirekebishe. Mfumo tunaoenda nao sio uongozi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.